Wakati wengine wanafunga, mimi nafungua. Hiyo ndio tofauti ya kuwa na afya kama hii yangu. Kuna wengine usishangae mbona nimejikinga kijibaridi baridi na mwili ambao kuna wengine wetu ni matatizo pia. Ila kwa matajiri ni wale wa sasa hawa, hali ya hewa haiwapi tishio lolote, kuwe na baridi kuwe na mvua, wapo tu, na utamwona mmoja wao yule bingwa ambaye anawakilisha wale mabwenyenye. Hao ni wa mabwenyenye. Akitoka hapa bado anazidi kuongezewa mshahara, lakini mwalimu ulisema ule mshahara uliongezewa kiasi. Naona tu wale wafanyikazi wa umma wanaongezewa shilingi 34, 36, lakini kwako ninasikia wewe bado imefika laki na kitu.
Naam. Hamna kitu, hamna kitu. Nafanya kazi bure. Nataka niweke wazi hapa watazamaji wajue kwamba mimi nafanya kazi bure, silipwi chochote, natumikia umma. Naam.
Hawa ndio wanatumikia umma, lakini wanatumikia umma ile umma ya kutumia. Wengine wakati tunatumia vijiko, wale wanauma. Na unakumbuka kwamba wale ambao wanatumia umma ni wachache.
Naam.
Huwezi ukatumia, kuna ile vazi inaitwaje, tuxedo inaitwaje? Pengine ina jina la Kiswahili. Tuxedo ama ile wanaweka kabota hii hapa kama suti.
Hii same la nadhani tai tu ya kawaida, lakini tai ya kwenda na kizibao hivi.
Ni wale ambao wanatafunia, wao wanatumia fork ile uma kutumia, ndio hawa sasa.
Kukula. Sisi hatutumii uma, tunatumia mikono.
Sasa mikono nyinyi ndio wanasaidia umma ila wanakula na vipofu. Hiyo ndio kauli ya leo. Bingwa, shikamoo.
Marahaba, tupo salama, tunaendelea na kusukuma gurudumu la maisha. Na tumeona vichwa vya habari, siasa imekithiri kila sehemu. Tumeona mazishi yale yakifanyika ya mwenda zake, au si mwenda zake yule, ni marehemu. Marehemu wa mbunge wa Kasipul. Imeleta tumbo joto sana, lakini tunatumai kwamba mambo yatatulia.
Lakini walimu mna matatizo gani?
Kwa sababu gani?
Mna matatizo yapi? Kwa siasa kote mpo.
Naam.
Tukianza kwa masuala ya fasihi mpo.
Naam.
Tukitoka tu kwa masuala ya kawaida mpo.
Naam.
Saizi mnalia kwamba mnaajiriwa mazishini.
Naam. Kwa sababu wajua walimu ni watu ambao wao siku hizi pengine hadhi ya walimu sijui kulivyo, lakini mimi nikiwa mdogo mwalimu ni mtu alikuwa anajulikana sana. Ungepata katika kijiji kizima, kabla hujajua hata mtu yoyote, wangejua boma fulani ni la mwalimu. Kwa hivyo mwalimu alikuwa anajulikana, pengine ni kwa sababu ya nafasi yake ya kuelekeza na kuadilisha jamii na vile vile kuhakikisha kwamba anawakuza watu. Nadhani hiyo nafasi ndio ilikuwa inafanya mwalimu anajulikana sana. Kwa hivyo mwalimu ni mtu ambaye kando na fasihi kuna vitu vya kijamii. Wao hujaona watu wakiuliza wakisema mwalimu wako tuache tumuulize kidogo. Vipo kuna imani fulani. Watu wanaamini.
Kwamba mwalimu ana mchango mkubwa sana.
Naam. Naam, anajua vitu vingi. Naam. Naam.
Na hiyo pengine ndio inafanya kwa sasa, lakini unahisi kwamba hadhi ya walimu karne hii ama tuseme tunavyozidi kusonga inazidi kushuka sana.
Naam. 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 Si vile kwa sababu pia mabadiliko yapo. Kuna walimu sasa kama ambao kizazi ambacho kimetokea kama sasa kizazi chetu na kadhalika, tunachukua mtazamo tofauti kuhusu vitu fulani kwenye maisha. Ukiangalia itikadi fulani ya jamii kuhusu namna ambavyo mwalimu alikuwa anaishi kule nyuma ni tofauti kidogo. Sasa nasema kwamba hakuna kitu kama hadhi imerudi chini ama imeshushwa. Lakini nasema kwamba tunajaribu kuna mwalimu wa karne ya 21, karne yetu sasa ambayo tunaishi, na kuna walimu ambao walikuwa pale zamani. Na kuna utofauti kidogo kwa namna ambavyo wanachukua vitu, mtazamo wao kuhusu masuala fulani na kadhalika. Hata vitabu ambavyo wanaandika, mada zao na nini kidogo ni tofauti. Naam.
Haya, tuanze ya leo.
Naam.
Bingwa umetupakulia nini kwa mada ya leo? Naona tumeshakula dakika 16.
Naam, leo tunazungumzia nguu za jadi. Tumekuwa vipindi kama vile ambavyo vimetangulia tulikuwa tumeangazia Bembea ya Maisha. Leo hii nataka tuzamie Nguu za Jadi. Unajua Nguu za Jadi ni riwaya ambayo ni changamano, kwa hivyo kuna vitu vingi sana na riwaya yenyewe imesheheni mambo mengi. Kwa hivyo tunataka tuipatie muda wa kutosha. Tukiwa tukipata nafasi, lakini tutakufaa katika kila sehemu. Tukipata nafasi ya kuzungumzia tamthilia Bembea ya Maisha tunafanya vivyo. Tukipata nafasi ya kuzungumzia fasihi simulizi, kuna mara fulani fulani tumefanya fasihi simulizi katika awamu ya kwanza, kwa sababu tunaamini kwamba, na nilipata ujumbe fulani kwamba kuna watu ambao wanataka sana masuala ya ushairi.
Naam.
Nadhani tutajaribu kutafuta muda vile vile tuone kama tutawafaa katika sehemu za ushairi. Hasa swala ambalo limekuwa likisumbua, kumbe linasumbua kila sehemu.
Nimeona swala la usambamba likizungumziwa. Tutatafuta muda tutenge kipindi, lakini sisi tukitenga tutafanya si. Unajua hilo neno kutenga linaleta shida. Ukisema tu tutatenga.
Si ndio unaona, ndio maana nilisema walimu na siasa, kila tamko la mwalimu
Ukisema tu tutatenga, watu ni hivyo. Hata nyumbani kwako sasa hivi nenda ukajaribu kuambia watoto wako utatenga. Ah, wataona hapa hakuna matumaini. Anatenga tena, nitatenga muda.
wanakuona kama mshukiwa.
Ni kitenzi, naam, ni kitenzi ambacho ni kizuri tu na kina maana fulani. Lakini ukikitumia watu waoni maana ya kitenzi kile. Kwa sababu kutenga inamaanisha kwamba utatafuta muda. Kwa mfano utatafuta kitu fulani, utatenga. Lakini ukisema utatenga watasema ah, huyu sasa ashaturusha. Huyo hiyo hakuna.
Yaani neno kamili linakataliwa tu na maana yake.
Na lakataliwa na shida yoyote.
Naam, anaitwa Mwalimu Brian Witkins, mwalimu wa shule ya upili ya wavulana ya St. Peters ambayo inapatikana mjini Mumias. Ananieleza kikosi chake cha Kiswahili tayari kimeenda kushiriki kongamano la Kiswahili.
Naam. Naam.
Mwalimu, umekuja tu hata mahali ulipoketi nyayo zako hazijaanza bado kuonekana, ushaanza tayari kutoa makucha ya kuelekea huku na huku kuwanoa vijana makali.
Naam. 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 Naam.
Hapo ndio inaanzia.
Ni kawaida, ni kawaida ukiwa mchapakazi, ukiwa Kiswahili ni kitu ambacho tunakivunia. Sisi tunafanya Kiswahili. Mimi ukiniuliza leo hii kama singekuwa mwalimu singekuwa nini, lakini kitu ambacho najua ni kwamba hata leo hii ukininyima mshahara kama mwalimu, mimi nitafunza Kiswahili kwa sababu ni sehemu ya maisha yangu.
Hao ndio wale ambao wanakula na vipofu kama tulivyosema. Umemsikiza mwenyewe akisema hata bila mshahara wa TSC anakula bado.
Naam.
Nguu za jadi.
Naam.
Asante sana Kevin Kibet, tutakuwa tunatuwekea swali letu na tutakuwa tunaanza swali la kwanza kutoka kwa Clara sehemu ni ya ba riwaya Nguu za Jadi.
Sehemu ni ya ba, naam. Nguu za jadi.
Jibu swali la pili au la tatu au tatu.
Naam. Au tatu. Sasa lakini sisi tutashughulikia zote kote kuwili kwa sababu ni si mtihani.
Naam,
Lakini wewe usijaribu. Ni sisi tunaruhusiwa tu kushughulikia maswali yote mawili.
kuchambua kila kitu.
Naam, lakini wewe usijaribu.
Lakini tulikuwa tunaambiwa ya kwamba ukitaka kuwa on the safer side, fanya kila kitu kama una muda, alafu mtahini
Wewe naam. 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 Hamna. Mwalimu wako alikudanganya sana, Isa anafaa ashikwe. Kama mwalimu wako alikwambia hivyo, anafaa kamatwe na afungiwe kabisa kwenye jela asiwahi toka tena.
jamani, balaa hiyo. Haya, tuanze katika na swali la kwanza.
Swali la pili, naam.
Alipanda upepo sasa, alikuwa anavuna tufani na tufani yenyewe ilikuwa tayari.
Naam. Alikuwa anavuna tufani na tufani yenyewe ilikuwa tayari kumbeba na kumwangamiza kwenye mwamba.
Alipanda upepo sasa, alikuwa anavuna tufani na tufani yenyewe ilikuwa tayari kumbeba na kumwangamiza kwenye mwamba.
Naam. Naam. Anapanda upepo huyu. Alafu baada ya upepo anavuna tufani.
Anavuna tufani.
Weka dondo hili katika muktadha wake, alama ni 4. Changanua vipengele vya kimtindo vinavyojitokeza katika dondo hili, alama 6. Kwa hivyo hila unaona pale hivyo, tutapewa vipengele 6 hapo vya kimtindo. Hapo hapo kwenye kauli fupi.
Lazima na ukumbuke kwamba mwalimu wetu alikuwa ametuarifu tangu zamani, na bado nakukumbusha wewe mwanafunzi kwamba yeye alisema upande kama haujafunzwa mbinu za kimtindo, ukiwa umeingia kidato cha kwanza, wewe sasa una tabu.
Alama ni 6. Naam. Naam. Kidato cha kwanza cha pili. Naam, wewe sasa kwa sababu unafaa utambue sasa tutachukua muda gani tukaanza kutafuta ukurasa fulani kuna mbinu fulani. La hasha, kwa sababu utaini ni kwamba unapewa alafu unaulizwa. Kwa hivyo unafaa uangalie hiyo sehemu. Kwa hivyo kama unaelewa mbinu fulani, utaiangalia uitafute pale na uandike.
Kwanza kwa kupanda upepo, alafu vile vile na kuvuna tufani.
Naam. Naam. Alafu mrejelewa na wengine wa jinsia yake wanafanikisha kauli iliyo kwenye dondoo hili. Thibitisha kwa hoja 10 ukirejelea riwaya ya Nguu za Jadi.
Thibitisha kwa hoja 10.
Sasa hujaambiwa ni kauli ipi. Ni wewe mwenyewe ufasiri, uchukue hiyo sehemu upitie na ujue kwamba ni kitu kipi kinapitishwa pale. Na ujue kwamba ujumbe upi unapitishwa katika dondo hili. Na kama utafanya hivyo utaanguka.
Na kwa mwanafunzi kwanza anafaa kufahamu, kama mwanafunzi hautaelewa maana ya alipanda upepo sasa alikuwa anavuna tufani, kwanza tayari swali la cha jiondoe tu kwanza, mayai yako mawili ya kienyeji.
Alikuwa anavuna tufani, itakuwa ngumu. Naam, nje. Na mayai mawili ya kienyeji. Alafu pia wahusika pia lazima ujue ni kina nani, kwa sababu ni jinsia. Kwa hivyo ukipata mhusika, ukisema maneno haya yanasema na mtu fulani ni uongo, basi sehemu ya cha utafeli kwa sababu wanataka kwanza jinsia. Yeye ni wahusika wa hiyo jinsia peke yake.
Tabu.
Msemaji kama ni mtu ni mwanamke, basi yeye na wanawake wenzake. Na iwapo msemaji ni mwanamume ama kauli inarejelea mwanamume, basi ni huyo mwanamume na jinsia ya kwake. Kwa hivyo swali la kwanza linasema weka dondo hili katika muktadha wake.
Muktadha wake
Alipanda upepo, sasa alikuwa anavuna tufani, na tufani yenyewe ilikuwa tayari kumbeba na kumwangamiza kwenye mwamba.
tayari kumbeba Na kumwangamiza kwenye mwamba.
Haya ni maneno ya mwandishi. Mwandishi anamrejelea mzee Sagilu. Nadhani wangetoa swali kisha tutarejea baadaye.
Haya, sasa acha tukashughulikie swali la A.
Hayo tumesema kwamba ni maneno ya mwandishi kwa sababu alipanda upepo na alikuwa anavuna tufani, yameandikwa na mwandishi yale maneno. Na mwandishi alivyoyaandika alikuwa anarejelea mtu fulani, kwa sababu huyu mtu ambaye anapanda upepo ni nani? Hilo ndio swali. Kwa hivyo haya ni maneno ya mwandishi. Usiposema mwandishi, waweza sema haya ni hizi ni simulizi ama haya maneno ya msimulizi, kwa sababu msimulizi ni mwandishi bado.
Ni mwandishi bado.
Kwa hivyo haya ni maneno ya mwandishi. Mwandishi anazungumza haya maneno akiandika, anarejelea nani? Mwandishi anamrejelea mhusika fulani ambaye anaitwa nani? Mzee Sagilu.
Mzee Sagilu.
Mbona aseme Mzee Sagilu alipanda upepo? Sasa alikuwa anavuna tufani. Na tufani yenyewe ilikuwa tayari kumangamiza kwenye mwamba.
Kwenye mwamba.
Sasa kuna sehemu fulani Mzee Sagilu alipoteza mtoto.
Ehe.
Mtoto wake yule Mashauri. Mzee Sagilu aliamua kwamba atamchumbia Cheia, Cheia ambaye alikuwa ni mtoto wake nani? Mchumba wake nani? Mashauri. Baada ya pale Ngoswe akawa anamwambia Mashauri kwamba babako mzazi ni kama ana kitu na mchumba wako. Swala ambalo Mashauri hakuchukulia kiurahisi mara ya kwanza. Akaona kwamba ni kama anamshobokea tu huyu jamaa. Lakini mwisho wa siku unajua, wanasema kwamba ukiwa umeambiwa kitu fulani kuna vitu ambavyo huwezi ukaamini. Wewe uambiwe leo hii kwamba babako mzazi anachumbia mchumba wako, huwezi ona kama ni ukweli. Kwa hivyo nadhani Mashauri pia alikuwa sawa kusema kwamba haifai. Lakini baada ya pale aliamua kwamba atachunguza lile swala kiundani na akapata kwamba kulikuwa na mahusiano baina ya Mashauri, kunradhi, Cheia na mzee Sagilu.
Na mpenzi wake na babake.
Naam. Na baada ya pale, kumbuka kuna muda fulani Ngoswe aliamua kujiunga na nani? Na Lonare katika kampeni zake, akaasi Mtemi Lesulia. Ngoswe alikuwa mtoto wake Mtemi Lesulia na Mashauri alikuwa mtoto wake Mzee Sagilu. Mzee Sagilu na Mtemi Lesulia walikuwa marafiki wa karibu, ndio wale wale watu ambao walikuwa wanaendeleza ukiritimba na serikali ya ubahaimu pale katika nchi ya Matuo.
Ehe, ina taswira ya sasa ya wale kwamba mabwenyenye wanazidi kutupa wanao.
Naam. Naam.
Sasa wana
Wanawekwa katika sehemu tofauti tofauti ndiposa waanze kujiandaa kwamba wakiondoka wale vigogo wanachukua zile nafasi ama hatamu.
taswira ya siasa ya jana. Tuendelee mwalimu.
Naam. Sasa baada ya pale kitu ambacho kilifanyika ni kwamba Mzee Sagilu alimpoteza mtoto kwa sababu Mashauri alijiunga vile vile na Ngoswe. Kwa hiyo Mashauri na Ngoswe wakawa wameenda kwa Lonare. Wakaona Lonare ni kama baba yao. Ndio mwandishi akasema kwamba alikuwa amepanda upepo, sasa alivuna nini? Tufani.
Tufani
Kwa hivyo utasema kwamba haya ni maneno ya mwandishi. Mwandishi anamrejelea nani? Mzee Sagilu.
Mzee Sagilu
Hii ni baada ya Mashauri mwanawe Mzee Sagilu kumkwepa babake baada ya babake kushiriki mapenzi na mpenzi wake ambaye alikuwa nani?
na mpenzi wake.
Cheia. Kisha baada ya pale nini kilifanyika? Mashauri anakata kauli na anachukua azma ya kujiunga na nani? Lonare katika siasa za kampeni ambazo zilikuwa zinakuja pale nchi ya Matuo kuchagua mtemi. Kwa hivyo ukizungumzia lile swala utakuwa umeweka dondo hili katika muktadha wake.
Hatari, hatari.
Naam.
Na mwanafunzi, tunazidi kukuarifu kwamba kama haujasoma hicho kitabu, swali kama hili, na hapa ndio wanafunzi wengi natumai huwa wanakosea.
Naam. Naam. Naam, naam.
Wamezoea dondoo nyingi zinatolewa kwa kauli ya moja kwa moja.
Moja kwa moja, naam. Alafu swali ile naam.
Sasa hapo
Kwa hivyo anajua tu, na ndio maana wanaambia wanafunzi, wakati kuna wanafunzi wengi ukiangalia mara nyingi aghalabu kwenye mitihani. Unaona wanafunzi anasema msemaji, alafu anasema msemewa, anasema mahali, sababu. Unajua hiyo ni njia ya kiajabu ya kujibu swali, kwa sababu si kila wakati utaambiwa msemaji ni mtu na anaambia mtu fulani, alafu wako mahali fulani na nini kimetokea. Kuna dondoo ambazo unaambiwa katika muktadha wake na ni masimulizi tu ya mwandishi.
Lakini wenye kutupa mbinu hiyo ni walimu wenyewe.
Sasa ukitumia
Kwa maana mwalimu anakuambia ati tuna swali, tuna majibu.
sasa ndio tunawarekebisha, ndio maana tunasema ni makosa. Naam.
Wewe mwenyewe umesema alama ni 4.
Naam. Naam.
Alama ya kwanza tulikuwa tunaambiwa tambua kwanza msemaji ni nani.
Naam. Ni njia ya kukuelekeza, hatujakataa.
Alafu ya pili msemewa, mahali na sababu.
Naam. Naam. Walikuwa wanajaribu kukuelekeza tu, lakini sasa imefika sehemu ambapo wanafunzi wanaandika msemaji, anaweka zile alama za zile alama za koloni, kisha baada ya pale anaandika mtu.
Alama koloni.
Anakuja sehemu ya pili anasema msemewa.
Tena vile vile anamtaja, kisha anasema mahali, kisha anaweka mahali, sababu.
Anamtaja.
Na kwanza watu wajue kwamba huwa si sababu. Huwezi kuwa unasema kwamba unasema sababu ya maneno yale kusemwa. Tunazungumzia mandhari ni nini haswa kilikuwa kimejitokeza. Dondo hili linarejelea nini haswa? Put it into the context. Usiseme ati kwamba kuna sababu, kwa sababu kuna dondo ambazo si sababu, hakuna sababu ya kusema. Lakini unasema sababu. Ni njia tu walikuwa wanatumia walimu kuwajaribu kuwaelekeza ndio mwanafunzi aelewe kwamba ni nini haswa anafaa kushughulikia.
Kutuelekeza tupate
Lakini wamegeuza siku hizi. Utapata wanafunzi wengi, na ndio maana nikienda hata kuzungumza na wanafunzi, kitu cha kwanza wanawaambia ni kwamba haya maswala achana nayo ya msemewa mahali sijui nini, la. Wewe eka dondo ile katika muktadha wake. Kwa mfano tunaposema hapo, unasema haya ni maneno ya nani?
ya mwandishi.
Mwandishi.
Lakini ulikuwa umesema unaanza na Kirumi cha kwanza.
Naam, yeah, na haya maneno ya mwandishi.
Haya ni maneno ya mwandishi.
Hoja ya pili, mwandishi anamrejelea nani? Mzee Sagilu.
Mzee Sagilu.
Kisha sasa katika kumrejelea Mzee Sagilu, nini hasa inafanya kwamba useme kwamba alikuwa amepanda nini? Upepo, sasa anavuna nini?
Upepo lazima tufani.
Tufani. Ndio useme kwamba tatu, kwamba Mzee Sagilu, hii ni baada ya Mashauri mwanawe Mzee Sagilu kumwasi babake na kuelekea kumuunga nani mkono? Lonare.
Lonare.
Ni kwa sababu gani? Baada ya mzee Mashauri kugundua kwamba Mzee Sagilu alikuwa akishiriki mapenzi na nani?
Kugundua anahusiana na kimapenzi na mchumba wake.
Na Chehia, na ambaye alikuwa ni Chehia.
Tukisema tu mchumba wake atapokea ama lazima tumtaje jina?
Ni vizuri tu utaje wahusika. Huwa naambia wanafunzi taja wahusika, kwa sababu kitu cha kimsingi ama kitu cha kimsingi huwa ni wahusika. Wanasema hoja bila wahusika haijakamilika. Si kauli yangu, ni kauli ya baraza la kutahini mtihani.
Tabu, tabu, tabu hiyo.
Naam.
Asante sana. Hiyo ni tayari tumeshafanya swali la A.
Swali la A, naam. Swali la B lilikuwa linazungumzia changanua mtindo. Kwa hivyo watupatie swali ndio tuwapatie ama tuwafae mtindo pale.
Mbinu za kimtindo. Changanua vipengele vya kimtindo vinavyojitokeza kwenye dondoo hili.
Mtindo vya kimtindo. Naam.
Dondoo letu ni alipanda upepo, sasa alikuwa anavuna tufani, na tufani yenyewe ilikuwa tayari kumbeba na kumwangamiza kwenye mwamba. Alipanda upepo, sasa alikuwa anavuna tufani.
Naam. Changanua mtindo. Alipanda upepo, sasa alikuwa anavuna tufani. Uhaishaji. Uhaishaji huko pale.
Ndio maana ya kupanda upepo.
Alipanda upepo, sasa alikuwa anavuna tufani. Kuna uhuishi ama uhaishaji. Na unaweka tu ile sehemu, alipanda upepo, sasa alikuwa anavuna nini? Tufani. Hiyo ni nambari ya kwanza ya Kirumi.
Anavuna tufani.
Nambari ya pili, chuku. Chuku ipo. Huwezi panda upepo. Mimi sijamuona mtu akipanda upepo.
Hiyo ndio
Lakini ni sehemu ya fasihi, kwa hivyo kuna ujumbe.
wanasema kuna jamii ambayo wanasafiri kwa kupanda upepo.
Nawajua.
Unawajua?
Alipanda upepo, sasa alikuwa akivuna tufani, hiyo ni chuku. Nyingine methali elekezi. Kuna methali elekezi,
Turejelee tu bado, turejeshe swali kwa maana ndio
alipanda upepo, sasa alikuwa akivuna tufani, bado pia ni nini? Methali. Ni methali elekezi, lakini unaweza ukasema tu ni methali, lakini kimsingi mwanafunzi ambaye anajielewa ni methali elekezi.
ni methali.
Kuna aina za methali, kwa hivyo ni methali elekezi. Kuna kinaya, alipanda upepo. Unajua upepo inamaanisha kwamba hakuna kitu.
Hakuna kitu yani kinaya sasa.
Yaani sasa ukipanda upepo unavuna tufani. Waona sasa. Kuna methali tumesema kuna uhuishi, kuna chuku, na vile vile tumesema kuna kinaya.
Na yote tu imepatikana kwa alipanda upepo, sasa alikuwa anavuna tufani.
Pale pale tunamo. Kuna nahau, kupanda upepo. Unachukua kuanzia kupanda. Ukisema tu kupanda upepo ni nahau. Kuna jazanda. Upepo na tufani ni vitu ambavyo vinarejelea kitu fulani.
Samahani mwalimu, samahani kwa kukuchachawiza.
Naam.
Ni kupanda upepo, si alipanda upepo.
Naam, kupanda upepo.
Kupanda upepo.
Naam.
Natumai sana mwanafunzi pale utakuwa umepata vizuri sana.
Naam, ni kupanda upepo. Alafu tumesema kuna jazanda. Jazanda tunarejelea sehemu fulani ambayo imefichwa. Ina maana fiche. Ni kitu ambacho kimetumika kama ishara fulani. Kwa hivyo upepo na tufani ni vitu viwili pale na kuna maana pale. Alipanda upepo, pengine tunazungumzia ile mabaya yote aliyotenda. Na kisha kuna alivuna tufani. Tufani ni nini? Wanasema kwamba ukizingua unazinguliwa. Kwa hivyo alipata majibu ambayo yaliendana na nini? Matendo yake. Kuna takriri, neno tufani limerudiwa rudiwa. Kuna tufani, tufani.
Kurejelea rejelea.
Alikuwa alipanda upepo, sasa alikuwa anavuna tufani. Na tufani. Kwa hivyo tufani imerudiwa pale. Kwa hivyo kuna takriri.
Takriri pale.
Kuna ukweli kinzani. Ile mnaita paradox katika Kiingereza. Alipanda upepo, sasa alikuwa anavuna tufani.
Upepo tufani.
Ni ukweli kinzani, paradox. Kwamba ukweli upo pale lakini tena unakinzana na kuvuna.
Oh, kuna kupanda na pia kuna kuvuna.
Sasa naam, kuna kukinzana. Kisha kuna vile vile mahali ambapo kuna ukweli kinzani pia kuna mbinu inaitwa tanakuzi.
Tanakuzi ni two opposing words. Kupanda, kuvuna. Alipanda, anavuna.
Anavuna.
Two opposing words. Maneno ambayo yana vinyume, tanakuzi. Alafu kuna mbinu inaitwa litifati. Litifati ni mbinu ambayo tunaiga baadhi ya sauti ya kazi za fasihi za watu. Kwa hivyo pale bado tu litifati ipo pale pale kwa alipanda upepo akavuna tufani. Sio Profesa Clara Momanyi si aliandika hayo maneno. Hayo maneno pia yeye ameiga kwa kazi za fasihi za watu.
Kwa kazi za fasihi.
Kwa hivyo ni litifati. Kwa hivyo nimepatia takriban 8.
Ni neno la ukisema hivyo mwalimu, pengine ya kutuelekeza tu, ukipata kuna uwezekano mkubwa alipanda upepo, sasa alikuwa anavuna tufani, imetumika kwingine, ama tuseme tu is just a common word.
Naam. Naam. Ni kazi ambazo utazipata katika sehemu za fasihi tofauti tofauti, na kuna wanafasihi ambao walileta hilo swala la kupanda upepo, sasa unavuna tufani, na umeichukua hiyo sehemu.
Tufani.
Ni kama kwa mfano leo hii nikiandika kazi ya fasihi na nizungumzie swala ambalo aidha Rege amezungumzia au Profesa Clara Momanyi ameshazungumzia au hata marehemu hayati Ken Walibora ashazungumzia, hiyo mbinu ni litifati. Na kuna mbinu nyingine ambayo wanafunzi wanachanganyika kati ya litifati na hiyo mbinu. Nadhani anaweza akatoa kwa sababu tumemaliza, tuwaelekeze kidogo. Kuna mbinu fulani inaitwa tadmini.
Naam.
Tadmini ni mbinu ambapo mwandishi ananukuu vifungu vya Biblia katika kazi yake. Nikisema kwamba alijihisi kama yule Yona wa Biblia baada ya kumezwa na samaki. Wajua, na wanafunzi wetu makini. Ukiona tu na sasa pale kama wewe si mlokole utakuwa na matatizo pia. Lakini unaweza ukaona kauli fulani fulani ambazo zimetumika katika
Unazungumzia masuala ya ulokole na kuniangalia kwa jicho la shetani kaka, uache hayo bwana.
jamani, hatukurejelei kama shetani, lakini unaweza kuwa wewe ndio unajua mahali shetani anaishi.
Bado unasisitiza na wewe
La, si hivyo, si hivyo. Ni si kwa ubaya. Najaribu tu kusema kwamba wewe ni mtu ambaye umejijenga katika misingi ya haya masuala ya kunukuu vifungu vya Biblia.
ya kukosa kwa ulokole, mlokole.
Kwa hivyo ukisema alijihisi kama Yona katika Biblia ama katika kitabu takatifu, ukisikia tu kitu kama hicho, hiyo mbinu ni nini? Ni tadmini. Tadmini ni mbinu ya kunukuu vifungu vya Biblia katika kazi ya fasihi.
Vya Biblia.
Kisha kuna litifati, unaiga kazi za fasihi za watu wengine katika kazi yako. Hivyo vitu viwili tafadhali mwanafunzi. Kisha kuna nyingine tunaweza ongeza pia, kuna mbinu inaitwa koja. Koja ni mbinu ambapo mwandishi anafuatanisha ama anafuatisha vitenzi katika kauli moja, vitenzi pale.
Koja sasa.
Kwa hivyo pale ukiangalia pale alivuna tufani na alikuwa anagonga mwamba. Kwa hivyo kuna vitenzi vimefuatana pale. Kwa hivyo mbinu inaitwa koja.
Koja.
Kwa hivyo nimepata takriban mbinu 9. Wanataka 6. Lakini kauli yenyewe ni fupi ile. Kwa hiyo watu wanakuwa wanasema katika kauli fupi wanatakaje alama 6 hapa. Nimekupatia karibu 9.
Lazima mwanafunzi awe makini na ajielekeze vizuri katika sehemu hiyo.
Naam. Naam. Sasa unaona kwa nini huwa sitaki kufundisha mbinu? Mwanafunzi anafaa tu asome mbinu zote azielewe. Kisha akipewa sehemu fulani ama kifungu, kwa sababu anajua hizo mbinu atazitambua tu.
Ajielewe. Ana uwezo ya kuvitambua.
Naam. Lakini ukianza kuchambua mbinu katika kitabu, wewe mwenyewe utachambua mbinu kama 20%. Kwa sababu katika kila aya kuna mbinu, kuna mbinu, kuna mbinu. Na tuna sura.
Kwa maana hata mimi cha kunishangaza ni kwamba sehemu hiyo imebadilika ikawa methali, na nilikuwa ninajua tu pengine ni msemo tu wa kawaida, sasa imebadilika, ndipo mwanafunzi
Naam. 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 Mambo makubwa.
jamani, mambo ni makubwa sana. Na wanafunzi, unaweza kuzungumza nasi kupitia ujumbe mfupi. Tayari nambari yetu ipo kwenye kikasha chako, kipo pale kwenye runinga yako 0705 780844. Unazungumza na sisi pale, uliza swali, lakini huache kuuliza swali ya kwamba nitumie maswali.
Naam. Hatutumi watu maswali.
Jamani, sasa unatumia maswali na tayari yako pale. Hatukutumii maswali, hatukutumii majibu.
Naam, hatutumi maswali. Naam.
Sisi tunafanya, tunakuelekeza ndipo upate kusoma.
Naam.
Nimekuambia tayari hapa, usitegemee kupata alama ya kwa dawati la lugha ilali mwenyewe usomi.
Naam. Kuna jumbe zinamiminika. Naona kuna walimu pia vile vile wanatazama, wanatuma jumbe. Kama Bi Naomi Wasicha ametuma ujumbe, anasema anatazama kipindi akiwa nyumbani. Naam.
Yule ni bia ambaye ulikuwa umesema pia wiki jana alifuatilia.
Naam, huwa ni mfia lugha sana ise, huwa anapenda kufuatilia vipindi.
Bi mwalimu, naomba uko unatutumia sisi ujumbe wa huyu bingwa. Sisi hapa ndani tumeanza kuushuku kabisa. Lakini asante sana kufuatilizia kipindi.
Naam.
Bingwa, mbinu kwa kumfuata mwanafunzi.
Naam. Naam.
Umesema mwanafunzi lazima asome ndiye aanze ajue kufafanua masuala ya mbinu za kimtindo.
Aelewe. Naam. Naam.
Ni unaweza ukasoma vipi?
Mbinu za kimtindo, naam.
Mwanafunzi anaweza akasoma vipi mbinu za kimtindo tu?
Kitu cha kwanza ni kwamba azitambue zile mbinu za kimtindo, ajue, identify them. Zitambue zile mbinu za kimtindo, uzijue ni mbinu ngapi unazijua. Kwa sababu kama mimi kwa mfano nazijua kwa sababu nilizitambua na nikasoma. Na ukishasoma hizo mbinu ukajua mbinu fulani ni kitu fulani. Baada ya kuelewa hiyo mbinu, ukipewa tu kazi ya fasihi yoyote, kwa sababu unajua hiyo mbinu, utaona kitu fulani kinajitokeza hapo kwa sababu hiyo mbinu imetumika. Masuala kama methali, utaona tu methali hata kama hujawahi sikia hiyo methali. Utaangalia tu ilivyokuzwa utajua hii ni methali. Sababu kuna siku kwamba unaweza kuwa umeshika methali yote katika kamusi ya methali ina takriban methali 2000. Na huwezi ukashika methali zote zile, lakini methali ikitumika katika kazi ya fasihi ni rahisi kujua kwamba kauli hii ni methali. Na nahau vile vile ni rahisi kujua kwamba kuna nahau pale. Istiari, jazanda vile vile, lakini kuna zile za kimsingi kama hizo istiari, jazanda, nahau, kuna tashbihi, kuna hizo methali, kuna chuku, kuna taswira. Kuna hizo mbinu tumezungumzia kama koja, tumezungumzia litifati, tumezungumzia kuna mbinu rejeshi ama kisengere nyuma. Alikuwa hata pale nimesahau sikuiweka. Ni sasa zimefika 10 kwa sababu yule mwandishi anazungumzia masuala ambayo yalitokea.
Hukuongezea. Anajirejelea.
Alipanda upepo, sasa alikuwa anavuna. Kwa hivyo ni kitu ambacho kilishafanyika. Kwa hivyo wanarejelea ni mbinu rejeshi au kisengere nyuma. Kwa hivyo mbinu ni rahisi kabisa, si ngumu.
Tayari mwanafunzi umeongezewa ya 10, lakini alama ilikuwa ni 6 peke yake, na mwalimu alikuwa anasema alama moja hoja moja.
Naam, kwa hivyo ni 10. Alama iko ni 6. Naam, ya moja.
Ukipata pale umekuwekea alama 10, usidhani ati ni 5, ati alama moja, ati unasema unatambua na kufanyia maelezo.
Weka 10. Anazidisha na 2. Hamna kitu kama hicho. Kwa sababu yale maelekezo ndio majibu. Ukitambua bila maelekezo ni sufuri. Lazima ueleze hoja zako. Kwa hivyo hamna kitu utaambiwa kwamba alitambua tu mpe alama moja.
Balaa.
La. Alama moja ni ya kutambua na kutoa nini? Idhibati. Usipopeana idhibati, mayai mawili ya kienyeji.
Haya, tuendelee.
Naam.
Swali la cha tutakuwa tunaelekea pia mrejelewa na wengine wa jinsia yake wanafanikisha kauli iliyoko kwenye dondo hii.
Naam,
Thibitisha kwa hoja 10 ukirejelea riwaya Nguu za Jadi. Mrejelewa na wengine wa jinsia yake wanafanikisha kauli iliyoko kwenye dondo hii. Thibitisha kwa hoja 10 ukirejelea riwaya riwaya Nguu za Jadi.
mayai mawili.
Tayari mayai mawili kama dondoo imekukwepa.
Hapo mayai. Naam. Hujui mhusika ni Sagilu na hujui kama Sagilu jinsia yake ni ya kiume.
Hujui mhusika ni nani,
Kwa hivyo tunataka jinsia ya kiume,
jinsi wahusika wa kiume wanavyofanikisha.
wa jinsia ya kiume, na pia hiyo kauli umeielewa kweli? Swali jingine ni kwamba hiyo kauli umeielewa?
Umeielewa?
Umeelewa kupanda upepo na kuvuna tufani ama hujaelewa? Na kama hujaelewa pia mayai mawili ya kienyeji. Kitu kingine, ukishaelewa swali hilo vile vile ni swali ambalo lina sehemu mbili, lina pande mbili. Jibu lako kamilika lina upande wa kwanza na upande wa pili. Bila kuzungumzia pande zote mbili, hilo jibu litakuwa limekamilika. Kuna kupanda upepo na kuna kuvuna tufani. Kwa hivyo tuambie jinsi ambavyo alipanda upepo huyo mhusika na akavuna tufani, la sivyo mayai mawili ya kienyeji.
Akavuna tufani. Alafu msikilizaji, mtazamaji, utakuwa unajiuliza mbona pengine shule ya vulana ya St. Peters Mumias wanatoa mawakili. Inaanzia hapa kwa kwanza kuwa na fikra pevu.
Na lazima ufikirie, lazima ufikirie na ufikirie sana tena kwa undani.
Lazima
Kwa hivyo kupanda upepo ni yale mabaya ambayo watu walifanya ama wahusika walifanya, na kwa usi mabaya yote ni mabaya ambayo yanawarejelea, yanawazunguka tena yanawarejelea. Mfano tu, kwa mfano ni Mzee Sagilu anawadharau na kudhalilisha wapiga kura katika eneo la Matango. Hatimaye wapiga kura wanamwacha na kumwasi, anaanguka kura.
kuna jamaa hapa kwanza ananiuliza ati tufani kwanza ndio nini?
Naam.
Na huyu ni mwanafunzi.
Huyu aende asome bana, aache kusumbua watu sasa. Kwa sababu ikiwa wewe, mimi huwa nashangaa wanafunzi. Kuna muda fulani karibu mimi darasani huwa na kwa mkali sana kwa vitu vingine. Unauliza mwanafunzi kitu fulani, mwanafunzi halijui jibu na bado anakuangalia, na kwenye dawati lake, ndani ya dawati ameweka kamusi.
Ana kamusi,
Kumbuka hao wanafunzi ndio wakuje shule. Kitu cha kwanza wanaambiwa ni kwamba tafuta vile vitu ambavyo unafaa kuja navyo. Bila kamusi hautaingizwa shuleni.
kamusi, dictionary.
Wanataka kamusi ya Kiingereza, kamusi ya Kiswahili, naam, wanataka na Biblia.
Hadi na Biblia
Sasa umeuliza swali na anajua vizuri kwamba kila neno ambalo ni la Kiswahili lipo kwenye kamusi. Hatumii akili, anakuangalia.
litapatikana. Anasema akwambia sijui ndio huyu mwingine pale.
Naam, badala ya asome. Mimi ni kama wanafunzi ambao wanakuwa sawa kabisa wakati mwingi, akipata kitu fulani ambacho hakielewi, hata bila mwalimu, anakimbia anafanya utafiti.
Utafiti haraka.
Na ukifanya utafiti unasoma. Unajua ukitafiti mwenyewe unasoma kuliko kuketi na kusikiza tu. Kwa sababu kusikiza unaelekezwa. Ni kama ile ulikuwa unasema unalishwa, lakini wewe mwenyewe utafute namna ya kula. Wanakupimia. Wakati mwingine ukilishwa unajua waweza kuwa hujashiba wewe, lakini mwenye kulisha anadhani kwamba umeshiba. Lakini ungekuwa wewe ni mwenyewe unajisukumia mwenyewe, ungejua kama kiwango kimetosha au la. Kwa hivyo tujifunze vile vile pia kujilisha. Si kwamba tulishwe kila wakati. Na ndio nimesema kwamba hoja ya kwanza tumezungumzia sehemu mbili, pande mbili katika hoja moja, kwamba Mzee Sagilu anawadharau wapiga kura katika eneo la Matango. Mwishowe wapiga kura wale wanamuasi, na baadaye baada ya kumuasi anafeli mtihani. Yule hakimu aliyeamua kesi ya shamba na ardhi ya Matango, baada ya kuamua ile kesi na kusema kwamba ardhi hii ilikuwa imenyakuliwa na imechukuliwa kwa njia ambayo haistahili, serikali ilimfuta.
Ya ardhi naam.
Kwa hivyo alipanda upepo akavuna tufani.
Akawa anavuna tufani yake. Akavuna tufani. Naam.
Yule mwanasiasa Mafamba anaamua kuwasilisha kesi ya ardhi na kusimamia upande wa kina Nanzia na nani na Mbwashu katika kesi ile ya ardhi, japo alikuwa anajua kwamba kesi ile haina mshiko. Mwisho wa siku sheria inachukua mkondo wake na anafanya nini? Anapoteza ile kesi.
Na hakuwa amekwamba alipanda upepo, tufani yake inamngoja pale.
Anapanda upepo, alivuna nini? Tufani. Mzee Sagilu kumwendea kinyume, hata jibu la kwanza lipo kwenye naam, jibu la kwanza naam.
Ni kwanza tu hilo tu ndio kwa dondoo vile
Kwa sababu Mzee Sagilu anamwendea kinyume mwanawe ambaye ni Mashauri kwa kushiriki mapenzi na nani?
mwanawe na mpenzi Cheia mpenzi wake akawa
Na Cheia. Nini kilifanyika? Tufani natoka wapi? Mashauri anamuasi na anaenda kwa nani? Kwa Lonare.
kwa Lonare
Kwa hivyo anapoteza familia. Anapanda upepo, anavuna tufani.
anavuna tufani yake iko pale.
Naam. Hata Lonare pia ni mzuri, lakini pia yeye vile vile anapanda tufani.
Tufani.
Aliamua kumpinga Mtemi Lesulia na kuamua kutafuta kiti cha Mtemi. Hatimaye anatekwa nyara kabla ya uchaguzi.
Hiyo ni tufani yake.
Anapanda upepo, anacheza na moto, anavuna nini?
Anavuna. Anavuna tufani.
Tufani. Nakumbuka jinsia wamekufunga. Kwa hivyo huwezi rudi kwenye usiende kwenye mangwasha na watu fulani.
Wamekufunga usijiweke.
Mrima anaamua kushirikiana na nani? Na Mzee Sagilu. Na mwisho wa siku anahamia wapi? Majaani kule ama katika eneo la Pondamali.
Eneo la Pondamali
Akiwa Pondamali anaasi familia yake. Nini kinafanyika mwisho wa siku baada ya kuasi familia yake? Familia yake inatishika kusambaratika, na mwisho wa siku watoto wake wanateseka. Sayore na nani? Na Kajewa. Hata tu sare ya shule hawakuwa nayo.
tufani yake ikawa pale.
Anaamua kupanda nini? Upepo. Upepo hapa ni kwenda na nani?
Anavuna na mzee Sagilu anavuna kusambaratika kwa tishio la kusambaratika kwa familia, anakawa anavuna tufani yake.
Mzee Sagilu. Anavuna nini? Naam. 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 Mzee Sagilu anajipata katika nafasi mbovu sana. Baada ya kuwatendea watoto wake mabaya, kutendea wananchi wa Matuo mabaya, na vile vile kwenda kinyume kwa Lonare, anajipata akiwa mgonjwa. Na katika ugonjwa wake anaenda hospitalini, anayemshughulikia ni Lombo, mwanawe nani?
Tabu.
Lonare, ambaye ni daktari. Ingekuwa mwanawe Lonare anataka kulipiza kisasi, angemuua, sababu huyu ndio daktari. Hali yake ipo mahututi, lakini huyu hakulipiza kisasi. Lakini sasa tunasema kwamba familia yake baada ya kusambaratika, hata mkewe akawa amesambaratika naye kabisa kwa sababu ya tabia zake zile. Anapanda upepo na anavuna nini? Tufani. Wiki jana tulizungumzia pia swala pande mbili katika Bembea ya Maisha. Nakumbuka tukiwa tunawaambia, alafu mwanafunzi fulani akauliza, je, tunasema tena bado kwamba ukishaandika hoja anasema anapanda upepo, anavuna tufani? La, nazungumzia anapanda upepo, anavuna tufani, ndio uelewe kwamba kuna upande wa kwanza na upande wa pili. Lakini hoja zako usituambie tena. Ukishamaliza kusema kwamba Lonare anaanza kumpinga Mtemi Lesulia na kutafuta azma ya kuwa mtemi, hatimaye anatekwa nyara na Mtemi Lesulia. Ukishasema hivyo umemaliza, usiseme tena anapanda upepo, anavuna tufani. Nimekuwa nikisema hivyo ndio uelewe kwamba kuna kupanda upepo na kuvuna.
Lakini na tunajaribu kuleta ile taswira ya tufani, tufani sasa ndio hii upande huu.
Na ndio hii sasa, na upepo sasa ni hii.
Kwa hivyo ukiona vizuri hilo swali lina sehemu mbili.
Vile vile uswaiba wa Mtemi na mzee Sagilu, ndipo napelekea Sagilu hiyo uswaiba wake yeye kuwa naye, tunaweza tukasema kwamba ile kupelekea kwamba Sagilu anapatikana kule ana mtoto kwa Mtemi.
Naam. Naam.
Pia tunaweza tukasema kwamba uswaiba wa Mtemi ndipo unapelekea anavuna sasa.
Naam, Mtemi Lesulia anamwamini mzee Sagilu na anampatia mamlaka na nguvu kiasi kwamba anamtumia kudhalilisha watu katika nchi ya Matuo.
Naam.
Lakini hatimaye kudhalilisha kwake tunagundua mwishowe kwamba mzee Sagilu anashiriki mapenzi na Nanzia na kupata mtoto ambaye ni Ngozi.
Na mke
Sasa Mtemi Lesulia pia anaamua kupanda nini?
anavuna tufani yake.
Upepo, anavuna nini? Tufani.
Tufani.
Chifu Mshabaha vile vile anawaendea kinyume wananchi wa Matuo kwa kufanya nini? Kwa kushirikiana na Mtemi Lesulia kuwatesa Waketwa. Anapotesa Waketwa, mwisho wa siku, baada ya Mtemi Lesulia kupoteza nafasi yake kama mtemi, kazi ya Chifu Mshabaha inakamilika. Kwa sababu gani anajipata katika sehemu mbaya? Tunasema kwamba maamuzi aliyofanya ya kisiasa ya kuanza kukandamiza watu kama chifu na kuenda sehemu ya upande wa serikali na kuacha kuwatetea wananchi na kuanza kujitetea yeye na serikali, na inafanyika. Tumeona hawa chifu inafanyika.
Wacha tuache ya pale.
Inafanyika. Anapanda upepo, anavuna nini?
Wanavuna tufani.
Tufani. Swali la tatu.
Wacha tuingie katika swali la tatu. Asante sana mwanafunzi, na bado tunazidi kukuarifu kwamba usiposoma hauwezi ukajua. Mtu asikuhadithie tu ukadhani kutakuwa sawa. Tuende katika swali la tatu. Najua tutakimbiza sana kwa maana muda umekwenda. Kuna wapendwa, tufahamu ya kwamba kiongozi si mwanasiasa pekee. Kila mmoja wetu ni kiongozi kwa namna yake ya kipekee. Msiamini lugha ya kisiasa kwa sababu mara nyingi lugha hii hupindua usemi. Huweza kupindua uongo ukawa ukweli na ukweli ukawa uongo. Kamwe uongo hauongoi. Tumeshuhudia haya katika jamii yetu. Kwa hivyo tuweke kauli ya kisiasa kwenye mizani, tuzipime ili kujua uhalisia wa mambo vizuri. Lakini kwanza tujirudi sisi wenyewe, tuzipeleleze nafsi zetu wenyewe, tubadilishe mielekeo na fikra zetu zilizotiwa usugu na kudumazwa na hisia za kikabila. Ndugu zangu, ukabila ni sumu ya nyoka. Ukabila huangamiza maendeleo ya nchi hata kama imestawi kiasi gani. Ukabila unabomoa mataifa tajiri yanayosifika ulimwenguni. Hivyo tusiangalie maeneo tunayotoka, bali tujione sisi kama taifa moja linalotaka kujiendeleza.
Asitoe na asisongeshe kwanza.
Wanasema kaishikilia hapo
Hiyo kauli, hiyo dondoo, kuna dondoo takriban zaidi ya 6 kwa hiyo sehemu.
hapa ndani tu.
Wanafunzi ambao wanatazama, kama mimi ni yao, ni nakili hiyo sehemu ama nipige picha. Itakusaidia ama itakufaa. Na vile vile, naam, naam.
Wamesema kwa wanafunzi werevu watanakili au wakapige picha, lakini kuna wale wazembe watatuma ujumbe wanisaidie swali.
Naam, wapige picha. Maswali, naam. Na vile vile wananchi ambao wanatazama, ujumbe huu ni wenu. Wananchi wote wa hii nchi. Huu ujumbe ni wenu, kila mtu, kijana awe nani. Wapendwa, tufahamu ya kwamba kiongozi si mwanasiasa pekee. Kila mmoja wetu ni kiongozi, na ndio maana sisi wote tunafaa tushirikishwe na tujishirikishe katika kuendeleza taifa. Kitu ambacho kinafanyika kama ni kibaya, simama useme ni kibaya.
Useme ni kibaya,
Msiamini lugha ya kisiasa tu, kwa sababu mara nyingi lugha hii hupindua usemi. Mtu anasema kitu fulani hapa, akienda pale anasema kitu kingine tofauti, na wewe ashaharibu hapa, mnapigana. Wana kazi ya kugonga wananchi na kuchanganya wananchi. Hiyo ndio lugha ya kisiasa. Huweza kupindua uongo ukawa ukweli na ukweli ukawa uongo. Na tunaona mtu anakuja anakudanganya mwanasiasa, na mnapiga makofi na anadanganya. Anakuja anadanganya, anasema kwamba fulani amedanganya na mnajua tu kwamba ni ukweli. Kwa hivyo anapindua ukweli. Mwanasiasa anakuja na falsafa fulani, anasema kwamba nitafanya kitu fulani, hiki kinafaa kuwa hivi. Anasema ati hicho kitu hakiwezekani. Anapindua ukweli na kuwa uongo. Yeye naye anakupatia nini? Uongo. Na mwisho wa siku unaamini uongo wake, unaacha ule ukweli ambaye alifanya kawa nini?
unasahau ile ukweli ambao alisema.
Uongo. Waona sasa? Na tumeshuhudia haya katika jamii yetu.
Ni mimi si mimi nasema, ni kitabu kimesema. Kwa hivyo tuweke kauli za kisiasa kwenye mizani, tuzipime ili kujua uhalisia wa mambo vizuri.
Wanasema ni kama kuna yule bingwa alisema kwamba alinunua, alikuwa amekamilisha kesi na kumbe ni marehemu aliyekufa miaka kadhaa iliyopita.
Naam. Naam, naam, sasa vitu kama hivyo kwa mfano. Lakini kwanza tujirudi sisi wenyewe. Kwa hivyo sisi wenyewe ndio matatizo. Tuzipeleleze nafsi zetu wenyewe, tubadilishe mielekeo na fikra zetu zilizotiwa usugu. Kwa hivyo kuna watu wanatutia usugu, wanasiasa, kututia usugu na kudumazwa na hisia za kikabila. Kikabila, hisia. Kila wakati watu wakienda kufikiria kwenye uchaguzi, mtu anafikiria kuhusu kabila lake. Kila mtu akili yake ni kwenye kabila lake.
Anaweka
Naam. Pale kwenye kabila.
hisia kando kwanza, lakini ameamulia tu ni kabila,
Naam. Hata akiona kwamba huyu hafai kwa sababu si kabila lake, hata angalia.
huyu ni wa kwetu.
Ndugu zangu, ukabila ni sumu ya nyoka. Ukabila huangamiza maendeleo ya nchi hata kama imestawi kwa kiasi gani. Hiyo kwanza ujumbe wafikie vizuri. Ukabila huangamiza maendeleo ya nchi hata kama ya nchi imestawi kwa kiasi gani. Ukabila unabomoa mataifa tajiri yanayosifika ulimwenguni.
Yanayosifika ulimwenguni.
Nchi yetu hii tunayozungumzia, iwapo sisi kama Wakenya tungekuwa tunayasi ukabila, tungekuwa mbali sana. Kwa sababu wa mataifa ya Afrika wanatuogopa sana. Wanasema tumeendelea, sisi uchumi wetu, masomo na kila kitu tuko sehemu nyingine, lakini ukabila.
Tuna sumu yetu ya nyoka.
Naam, ukabila. Na wanasema ukabila unabomoa mataifa matajiri yasio. Hivyo tusiangalie maneno, hakuna maeneo, tusiangalie maeneo tunayotoka, bali tujione sisi kama taifa moja linalotaka kujiendeleza. Hii kauli ni ya kila mtu, mwalimu, mwanafunzi, watu kule, wa viongozi, na iwafikie.
Na umezungumza kwa uchungu kweli, iwafikie
Na iwafikie. Swali la kwanza, bainisha aina 6 za migogoro zinazojitokeza katika dondoo hili.
zinazojitokeza kwenye dondoo.
Na pia mwanafunzi ajue, mtahini mzuri anaweza atachukua sehemu tu ya ndugu zangu. Arudisha juu kidogo tu. Kuna hiyo sehemu ni sumu, naam hapo.
Ianzie kwa ndugu zangu, ukabila ni sumu.
Mtahini anaweza amua akasema, ndugu zangu, ukabila ni sumu ya nyoka. Ukabila huangamiza. Hata aseme tu ndugu zangu, ukabila ni sumu ya nyoka, na achie pale. Na kwambie uweke dondoo katika muktadha wake. Na swali lingine akwambie udhibitishe ukweli wa kauli ukabila ni sumu ya nyoka, ukirejelea nini?
Kupitia ya nyoka, nguu za jadi.
Riwaya ya Nguu za Jadi. Kwa hivyo unafaa urudi pale uangalie sumu ya nyoka, ukabila ni sumu ya nyoka. Wanaonyesha ukabila ni sumu ya nyoka. Kwa hivyo lazima uwe na sumu ya nyoka, na sumu ya nyoka unajua ni sumu inaathiri na jinsi ambavyo imeathiri. Kwa hivyo pia hiyo swali lilikuwa pande mbili tena.
Ina sehemu mbili.
Naam. Kwa hivyo usipoelewa haya maswala, mayai mawili ya kienyeji itakuwa sehemu yako ya maisha kila siku. Ile swala ambalo tunazungumzia sasa, swali la kwanza.
Tena mabichi.
Naam, bainisha aina 6 za migogoro katika dondoo hili. Nataka kuambia mtazamaji ambaye anatazama aende atafute kwenye vitabu zote kama atapata aina za migogoro. Akipata aje. Lakini ni kazi ya fasihi. Na kuna sehemu wanafunza migogoro katika fasihi. Na hata mimi nimezungumzia hapa migogoro katika fasihi.
Mtazamaji, mwalimu wetu ametupa mtihani, amesema twende tukatafute aina za migogoro kwa kitabu chochote cha fasihi.
Naam. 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 Alafu aje atuambie.
Haya wiki. Naam.
Pale aina za migogoro pale. Nataka ni kama kuchanganua. Sasa nimeleta njia ya utahini hapa, namna ya kutambua migogoro katika kifungu. Kwa hivyo tumezoea kuchanganua mtindo. Nimeenda migogoro ni kipengele cha fasihi. Sasa nimeenda nikaleta dhana ya kufikiria. Migogoro wanafundisha ni sehemu ya silabasi. Lakini je, unajua kuna aina za migogoro? Na je, unajua kwamba tunaweza kupatia kifungu na tukwambie utambue aina za migogoro katika kifungu ambacho tumekupatia? Je, ushafikiria hivyo?
Wacha tukaketi darasani. Haya mwalimu, aina za migogoro.
Aturudishie swali niwaelekeze moja kwa moja aina za migogoro. Na nawafanyia bure kwa sababu mimi napenda kwamba muendelee kimaisha. Nataka kifungu chote kile tuanze kule juu.
Sasa tuanze kwa kifungu, tayari tuna swali, bainisha aina 6 za migogoro.
Naam.
Mwalimu anataka kutuelekeza tutambue migogoro. Kazi kwako.
Kuna huweza kupindua uongo ukawa ukweli na ukweli ukawa uongo.
Uongo.
Hiyo ni falsafa, philosophy. Kwa hiyo kuna migogoro ya kifalsafa. Alafu hoja kwa hiyo nambari ya kwanza Kirumi kifalsafa, na unasema huweza kupindua uongo ukawa ukweli na ukweli ukawa uongo.
Falsafa. Na ukweli ukawa
Pili, kisiasa. Migogoro ya kisiasa. Kisiasa, na unaangalia tu pale unapata, unatafuta pale unapata ni migogoro aina gani. Kuna kisiasa, huweza kupindua uongo ukawa ukweli, hiyo ni siasa, na ukweli ukawa nini? Uongo.
uongo.
Kuna mgogoro wa mtu na nafsi.
Lakini ikumbuka kwamba tumesema ni kifalsafa, Alafu ya pili sasa, hiyo ni mgogoro wa kifalsafa.
Naam. Kisiasa, naam,
Tumeenda mgogoro wa kisiasa.
wa kisiasa. Kuna mgogoro wa tatu, mtu na nafsi. Mtu na nafsi yake mwenyewe. Unajua hata wewe mwenyewe kama mtazamaji ukiwa umeketi pale, yes, unakuwa na conflict wewe, your own personality and you yourself una conflict.
Your own conflict
Mgogoro wa nini? Wa mtu na nafsi yake, ama mgogoro wa kinafsi.
wa kibinafsi, mtu na nafsi yake.
Lakini kwanza tujirudi sisi wenyewe, which means we have a problem ourselves. Mgogoro wa nini? Mtu na nafsi.
Na nafsi yake.
Kuna mgogoro wa kikabila.
Tayari shajitokeza.
Tribes have issues, conflicts, migogoro ya kikabila. Na tumesema kwamba tubadilishe mielekeo na fikra zetu zilizotiwa usugu na nini?
Ukabila na kudamazwa na hisia za kikabila.
Na kudumazwa na siasa za kikabila. Kisha kuna mgogoro wa nini? Wa kifikra.
Kinafsi, oh, fikra sasa.
Mentality, the thought. Migogoro ya nini? Ya kifikra.
Ya kifikra.
Tubadilishe mielekeo na fikra zetu. Imeandikwa hapo, si maneno yangu. Kwa hivyo inamaanisha tuna migogoro ya kifikra sisi. Alafu kuna mtu na utu. Kuna mtu na utu. Wewe tunazungumzia kwamba mtu hataki kufanya mazuri. Sasa yeye ana mgogoro kati ya yeye kufanya mazuri na yeye. Kwa hivyo anataka kufanya mabaya kila wakati. Na ipo pale. Tusiangalie maeneo tunayotoka, bali tujione sisi kama taifa moja. Kwa hivyo hiyo ni utu. Tuanze kujiangalia kama taifa moja, tuendeleze nini? Utu. Kwa hivyo kuna mgogoro, watu hawana utu. Kisha kuna mgogoro wa kiuchumi. Hapo mimi naona kiuchumi, naam.
Kunayo naona kuangamiza maendeleo ya nchi hata kama imestawi kabisa.
Ukabila waangamiza maendeleo. Huo ni uchumi. Naam, huo ni uchumi.
Kule kustawi ni uchumi na kuporomoka vile vile.
Naam. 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 Alafu mwisho kuna kitabaka.
Kweli una mataifa tajiri.
Tusiangalie maeneo tunayotoka. Kwa hivyo kuna matabaka tofauti tofauti.
Tusiangalie maeneo tunayotoka bali tujione sisi kama taifa moja.
Naam. Naam. Nimekupa saba. Saba na wanataka sita. Hata mtu ambaye anajaribu.
Pale mwalimu wangu, mimi hapa ungenipa ile swali hata hapa tu tulipo studioni ungesema bingwa bainisha aina sita za migogoro zinazojitokeza kwenye dondo hili.
Naam. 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 Aha.
Kiukweli mayai yangu mawili ya kienyeji mabichi ningeyapata pale.
Ungeyapata. Sasa ile anaangalia ile swali la ba.
Kifungu hiki kimedondolewa kutoka kwenye mbinu moja kuu ya kimuundo katika riwaya Nguu za Jadi.
Itaje.
Itaje. Yaani alama moja tu.
Lakini sasa shida iko hapo chini. Bainisha mchango wa mbinu iliyotaja kwenye swali la ba katika kufanikisha vipengele vifuatavyo: ploti na wahusika.
Bainisha kwenye riwaya
Alama 10 na ngapi?
uko pale na alama 14.
Naam.
Jamani, kwanza pale mayai ya kienyeji mawili hapa.
Haoni kitu.
Hakuna kitu. Iwapo wanafunzi,
Sasa ila acha nikwambie kitu cha kiajabu. Swali hili ni nyepesi sana. Na tukianza kuishughulikia utaona ni nyepesi.
lakini kwanza kwa juu kwenyewe kulikuwa kumeleta taabu. Uwepesi umetokana na baada ya majibu kutolewa na kupewa ule mwelekeo.
Naam. Naam.
Kwa maana kwa kweli, na ukiangazia swali hili mstari baada ya mstari ndio majibu yanavyotiririka.
Naam. Yanapotiririka, naam.
Sio tu ati unatoka chini ukielekea juu ama unatafuta tafuta, kwa kila unaposhuka unapatana na jibu, kwa maana ni migogoro ambazo zimeorodheshwa moja baada ya nyingine.
Ukielekea juu ya la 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 la. Lakini hivi tukifanya watu wanaona kama ni mzaa. KCSE mwaka jana waliulizwa swali kuhusu umuhimu wa muzika katika kuendeleza ploti. Alafu na pili wahusika. Sasa unaona wamekwepa lile swala la kuuliza maswali moja kwa moja. Kulikuwa na hilo swala la ploti, wahusika. Kwa hivyo unapewa vipengee tofauti tofauti na unapewa na alama ambazo zimewekwa pale. Kwa hivyo unashughulikia kwa hizo hoja. Sasa kwa nini nakwambia kitu ni nyepesi? Ni kwamba hii kauli ukiangalia vizuri, hii kauli ni kauli ambayo ilitolewa wakati wa kuapishwa kwa Lonare. Kwa hivyo ni hotuba.
Oh.
Hiyo ni hotuba mtu anatoa. Si unaona hata anaelekeza watu. Rudi juu kidogo mwelekezi. Anaeleza watu. Ni pale katika uwanja wakati wa kutawazwa kwa mtemi mpya ambaye alikuwa Lonare baada ya kushinda uchaguzi. Hotuba yake Lonare, wapendwa, tufahamu ya kwamba kiongozi si mwanasiasa pekee.
Ilikuwa wapen
Alikuwa anaambia sasa watu kwamba kila mmoja wetu ni kiongozi kwa namna yake ya pekee. Msiamini lugha ya kisiasa kwa sababu mara nyingi ni hotuba anapeana.
hotuba yake anapeana
Naam, kwa hivyo mbinu kuu ambayo inajitokeza hapa ni hotuba. Na wamesema itaje hiyo mbinu. Kwa hivyo hotuba ndio maana ni alama moja tu.
kwa balaa kwa sisi ambao hatusomi.
Unataja tu, naam.
Sisi wenyewe ambao hatusomi tunapitia tabu sana.
Kifungu hiki kimeondolewa katika mbinu moja kuu ya kimuundo. Imeundwa mbinu hii ni gani? Hotuba.
Ni mbinu gani?
Kwa hivyo Itaje tu, kuitaja tu ni alama moja. Bado unaandika tu hotuba imeisha. Kisha wanasema sasa bainisha mchango wa hotuba kwenye riwaya sasa nzima.
Hotuba kwenye
Sasa angalia nafasi ya hotuba kwenye riwaya yote sasa katika kujenga ploti sasa na wahusika.
Na tulikuwa tayari tumeshaelekezwa na mwalimu jinsi ya kujibu swali la ploti.
Naam, kwa hivyo kwa ploti pale, lakini sasa katika hili swala wamekufunga kupitia kwa hotuba ya nani? Lazima utaje hotuba ni ya nani.
Lazima sasa, kwa maana tayari tutakuwa tumeshaelewa.
Naam. Hotuba ni tofauti tofauti. Naam, kwa mfano tu kupitia hotuba ya Lonare tunajua tunapata kufahamu usuli wa bei za bidhaa kuwa juu katika eneo nchi ya nini? Ya Matuo.
Ni matuo.
Na unasema bado unaendeleza, ukisema hivyo hujajibu. Kupitia hotuba ya Lonare tunapata ukweli ama usuli wa bidhaa kupanda bei katika nchi ya nini? Ya Matuo.
Ya matuo.
Ehe, bado kuna kitu hakuna, lazima uelezee. Unasema kwamba ukiritimba unaendelezwa na mzee Sagilu na wanabiashara ambao walikuwa karibu na nani? Mtemi Lesulia, ambao wanakwepa kulipa nini?
Na Mtemi Lesulia.
Kodi.
Kodi. Swali limekamilika kabisa, jibu limekamilika.
Kwa sababu ni Lonare alisema kwenye hotuba yake. Kwa hivyo hiyo hotuba inatusaidiaje kueleza ploti? Ni nini ambacho katika ile hotuba ukitoa hakuna kitu hatutajua kuhusu kitu fulani.
Hatutajua kitu fulani.
Hatungejua kwamba kwa nini umesema kwamba nchi hii watu ni maskini. Kwa nini ni maskini? Mbona kuna mfumuko wa bei ya bidhaa kila wakati? Kuna watu fulani ambao ni wakiritimba, monopoly. Nani hao? Mzee Sagilu.
Swali hapa ni hotuba, swali hapa bingwa ni hotuba hii, tunazungumzia tu hotuba hii peke yake ama tu hotuba kwa jumla.
Naam. La. Tumerejea sasa swali limesema sasa bainisha mchango wa mbinu uliotaja kwenye swali la ba katika kufanikisha vipengele vifuatavyo kwenye riwaya ya Nguu za Jadi.
Ploti.
Sasa hotuba zote ukishajua ni hotuba, popote kuna hotuba.
Kuna hotuba kimefanikisha nini?
Sasa naam, inafanikaje ploti na wahusika? Lakini sasa pale ukijibu anza kwa ploti. Kunradhi, kama ni wa ploti, anza na ploti kwanza. Ndio maana tumeanza na ploti na tunaendelea na ploti.
Mfumuko wa bidhaa.
Tukimaliza ploti unaenda sasa kwa nani? Kwa wahusika. Alama zilikuwa ni 6, alama 1, hoja 1. Kwa hivyo tunataka hoja 6.
Na
Naam.
hoja ambayo imekamilika zaidi.
Naam. Kupitia hotuba hiyo hotuba hiyo ambayo tunarejelea pale, hiyo ya Lonare. Wahusika kama vile vijana wanahimizwa kuhusu nini? Kutojishirikisha katika nini? Katika mambo ambayo yanaleta nini? Uhasama katika jamii. Kumbuka kuna wale wazee ambao wanakuza uhasama, wanainua vijana, wanawalipa, wanaharibu nini?
Mali
Na Lonare alikuwa akizungumzia haya masuala katika hotuba zake. Kupitia hotuba vile vile baadhi ya migogoro ikiwemo migogoro baina ya kiuchumi, kisiasa ambayo nimezungumzia sasa inajitokeza.
ajitokeza.
Majibu yapo tu pale. Yapo tu pale. Kwa sababu ya muda tuangalie sehemu ya pili ambayo ni nini?
Kweli ni wahusika sasa.
Wahusika sasa. Kuna namna ambavyo hotuba hii inakuza wahusika. Wahusika pale lazima uwataje wahusika. Kwa hivyo kuna Lonare kama mhusika, kuna wananchi, kuna viongozi. Wahusika ni tofauti tofauti, kuna mangwasha. Kwa hivyo wahusika ni wengi. Kwa mfano tu hotuba inakuzaje wahusika kama Lonare? Inamtoa kama mwanapinduzi.
Kwa hapa inamtoa kama mwana mapinduzi na anazungumzia falsafa fulani fulani za kisiasa.
Kwa sababu anazungumza. Naam. Naam. Anazungumza falsafa, hivyo mtu yote anazungumzia anakuwa mwanamapinduzi. Inamtoa kama nani? Kama mzalendo. Hiyo hotuba inamtoa kama nani? Mwanasiasa shupavu. Hiyo hiyo hotuba inamtoa kama nani? Mwenye shukrani.
Kweli.
Anashukuru watu baada ya kumchagua sehemu fulani. Mpenda usawa. Anasema tuangamize nini? Ukabila.
Ukabila.
Ni mwaminifu, anapigania haki za wananchi, hana haja na kuwapigania wale watu ambao wanafanya nini? Wanafisidi nchi. Enda kwa mhusika mwingine kama viongozi. Kando na kwamba hotuba hii inamtoa Lonare katika hiyo njia, hiyo hotuba bado inatoa sawa wahusika wale wengine kibaya sasa. Inatoa viongozi waliopo kama wafisadi. Inatoa viongozi waliopo kama naam, kama wanyanyasaji.
Kama wanaendesha ukabila, wakabila kwanza.
Inawatoa wale viongozi kama nani? Kama wanyakuzi wa mali za umma.
Kwa maana ukiangalia pakubwa migogoro ambazo zimewekwa, kuna wahusika ambao wanasukuma zile migogoro, ndipo wale ndio wanatumika kujibu swali hili.
Naam. Tunajua naam. Ni kwa sababu ya hotuba. Naam. Naam. Naam.
Maajabu haya.
Alafu pia pale pale labda ni kumfaa tu mwanafunzi. Wanaweza kuambia kwa kuzingatia mbinu uliyotaja pale juu, linganua hulka za wahusika mbalimbali kwa kurejelea riwaya ya Nguu za Jadi. Kwa hivyo hiyo hotuba Inajenga vipi hulka za watu ambazo zinakinzana? Unachukua wale watu ambao ni wanamapinduzi unawaweka huku, unachukua wale watu ambao si wana mapinduzi unawaweka huku, unagusia huku, unagusia huku. Swala la kulinganua pia unaweza ukaulizwa, na ndio maana naambia wanafunzi wasome kitabu waelewe, waachane na matini.
Naam, kwa wewe mwanafunzi ambaye unapenda kutafuta matini tu, haupendi kusoma, jua kwamba swali hili hata kama lingeletwa kwako na upewe, sidhani kama kuna matini yote ingekufaa hapa zaidi.
Naam.
Shukrani sana mwalimu, muda wetu umesonga.
Naam. Naam.
Pengine maneno yako ya kukamilisha kamilisha.
Maneno yangu ya mwisho kabla sijakamilisha, labda tu ni kumtaja Abel ambaye vile vile anasema kwamba anatazama kipindi na yeye si mwalimu, si mwanafunzi, lakini mwanafasihi na anapenda fasihi, na ndio maana nimemtaja. Ukiwa wewe unapenda fasihi na unakuza fasihi, pia sisi tutakupatia nini? Tutakupatia koja yako kama bado wewe upo mzima. Kwa hivyo Abel, shukran kwa kutazama kipindi. Mwisho wa siku tumesema tujiandae kwenye mtihani. Fasihi andishi ni changamano, wanafunzi wapanue mawazo, tuwe na fikra pevu, tubadilishe mitazamo yetu ya kiajabu kuhusu fasihi. Fasihi ni rahisi ndio, lakini tukichukua huo mtazamo wa fasihi ni rahisi, ndio maana tunapata alama za kiajabu ajabu. Kwa hivyo tujiendeleze katika kukuza fasihi na vile vile tutafute nafasi ya kupata matokeo bora kupitia karatasi hii ya ngapi? Ya tatu. Wiki kesho bado nimeshikika shikika, nitakuwa maeneo fulani. Kama sijafika maeneo yako pole. Wiki kesho tena niko na maeneo fulani ambayo nashughulikia.
Unazunguka ukizidi kuwasaidia wananchi kuwa bora zaidi.
Naenda naingia maeneo ya watu wa Mount Kenya, watu wa Mlima, nipo huko weekend kesho. Shule kama tatu hivi nitakuwa huko. Kwa hivyo watu wa maeneo ya Mlima ukiniona nitafute sasa, nitakuwa katika hayo maeneo.
Uko na uhakika ni kwamba unaenda masuala ya elimu?
Ni mlima ya mlima ya elimu, sio mlima sio mlima nyingine.
Oh, mlima ya elimu. Asante sana.
Nipate katika nambari ya simu 0712 366 932, 0712 366 932. Kutoka kwangu sina la ziada.
Anaitwa Mwalimu Brian Witkins kwa mitandao yote ya kijamii, TikTok Brian Witkins, YouTube Brian Witkins, Facebook Brian Witkins na kule kwingine kote Brian Witkins.
Naam.
Kumbuka kwamba huyu bingwa ni bingwa ambaye amekuwa anatufaa sana katika fasihi na ametuelekeza sana na sana. Wanafunzi wengi huku nje wanazidi kunufaika zaidi, na wale ambao hamjafikiwa, kama ni shule, idara, mnaweza mkamfikia kwa nambari yake ile ile. Tafadhali mwanafunzi, unapotafuta msaada wa Mwalimu Brian Witkins, unakuwa mwanafunzi mwenye hekima na heshima, sio wa kumtania mwalimu.
Naam.
Kuna wale wengine wanapiga kufanya vituko na kumpigia maswali ya ati umelala jamani.
Naam. Naam, nakuuliza maswali ya kiajabu ajabu. Ati umelala.
Mimi naitwa Hiran Mugaisi, upande wa Facebook nitafute vile vile Hiran Mugaisi, nipo YouTube Hiran Mugaisi. Baada ya hapa vipindi vyetu vile vile tutakuwa tunavipata kwa YouTube, kwa Facebook, kote tunafanya hapa ili kusaidiana kuendeleza wewe mwalimu. Kumbuka, wewe mwanafunzi, kumbuke masomo haya ni masomo unayopata darasani na ni masomo ambayo yanatahiniwa kitaifa. Mwalimu, kutokea ni mwaka kesho au mwaka ule mwingine ndipo tunaanza na masuala ya JSS sasa ya kuingia sekondari.
Naam. Naam. Sasa watakuja. Lakini sisi tuko tu sekondari. JSS ni wale wengine.
Wale wa chini.
Sisi ni sekondari, tutabaki sekondari tu. Sisi tutabaki sekondari. Lakini katika Kiingereza wanasema senior secondary. Alafu kuna JSS junior secondary. Lakini kufikia sasa kuna sekondari moja tu. Alafu kuna sekondari msingi.
Kuna sekondari msingi
Kuna shule ya msingi, sekondari msingi, alafu sasa kuna sekondari kufikia sasa. Lakini tukiketiketi tunaweza tafuta istilahi ya kurejelea, lakini bado.
ya kurejelea. Naam, na naomba ukienda kufanya maandalizi ya 2 3 2 3, utakuwa vile vile unatuelekeza jinsi ya kusoma na kufahamu sana kwa mambo, ingawaje umesema haupendi kufanya mbinu za kimtindo, lakini naomba utatenga muda naona ili uje utusaidie sana jinsi ya kusoma na kutambua mbinu za kimtindo.
Naam. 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 Naam.
Tuache tu kusoma fwa ile, hawana mwelekeo.
Naam. Kama watu ambao hawana mwelekeo. Tutashughulikia ise, tutashughulikia.
Haya, tukutane wiki kesho majaliwa, Mungu akizidi kutupatia neema ya kuishi. Nimekuambia Hiran Mugaisi Facebook, Hiran Mugaisi TikTok, Hiran Mugaisi YouTube, Brian Witkins kule kote kwa mitandao yote. Yeye hana madaha, hana madoido ya hapa na pale. Asante sana Kevin Kibet kwa maelekezo. Tukutane wiki kesho majaliwa.
Kitukuzwe, Baba na mama, vijana, kitukuzwe Kiswahili.